Ni wakati mzuri na siku nzuri na majira mazuri Mungu ameyafanya kwenye siku ya leo. Na mimi niliye mbele yako tena ni mtumishi wa Mungu na rafiki yako mpendwa, Mchungaji Mwabrambo, Emmanuel Mwabrambo. Kama nilivyosema jana ya kwamba tutakuwa na vipindi kutoka kwenye madhabahu ya Mungu hapa True Gospel, madhabahu ya utukufu wa Mungu aliye hai. Na ni wakati mzuri. Karibu sana ambaye ungependa tushirikiane pamoja kumwabudu Mungu katika kipindi hiki kizuri na kushiriki neno la Mungu, lakini pia maombi kwa kila mtu na maombezi kwa watu wenye shida. Na wakati huu naomba twende tukaanze kipindi chetu kwa maombi, kisha tutaabudu kwa dakika chache, tutasoma neno, alafu ratiba ya maombi, maombezi na kufunguliwa itaendelea. Na kama nilivyosema hapo chini, Mungu akikutendea jambo unaweza ukatoa ushuhuda, kaandika maelezo ya ushuhuda. Ushuhuda unajenga, ushuhuda unainua, ushuhuda unatia moyo. Na Mungu akubariki Bishop, mtumishi wa Mungu Rauden Mwafongo, Mungu akubariki sana. Naomba niombe kwa kufungua ratiba yetu ya kipindi cha Neno la Mungu. Baba yetu uliye mtakatifu, nalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu. Na waleta makutano makubwa, maelfu kwa maelfu ambao wanasikia na wako tayari kukusikiliza Mungu katika ratiba hii na kipindi kizuri cha neno lako, cha maombi na kufunguliwa. Nami niko tayari. Tunajiweka chini ya mamlaka yako Mungu, ukaseme na sisi na kisha ukathibitisha neema wako wahitaji na wenye shida, wakati Mungu wanakungoja watendee. Kwa mamlaka ya Yesu, mafuta yako na neema yako sasa vianze kutenda kazi katika maisha ya kila mmoja kwenye ibada hii ya mchana wa sasa. Ukawafungue na kuwaponya, ukawainua na kuwabariki katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Niko mbele zako kama nilivyosema jana. Ninakuja hapo ofisini kwako, nakuja hapo kazini kwako, nakuja kila eneo ambapo upo, nyumbani mwako, nakuletea Yesu ambaye yeye hazuiliwi na mazingira ya umbali kijiografia. Yuko hapo ulipo na anathibitisha neno lake. Maandiko anasema yeye uliangalia neno apate kulitimiza. Na leo anakwenda kulithibitisha neno kwenye maisha yako. Na niimbe wimbo tu kwa kifupi. Baada ya hapo tasoma maandiko yanayotuongoza kwenye ratiba yetu nzuri. Wimbo tu kwa kifupi, kafupi tu kwa kuabudu. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu mkuu, mtenda maajabu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Mungu akubariki. Sasa twende tusome maneno ya Mungu katika Biblia yetu, kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 11. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11. Mistari michache tuitazame hapo kutoka kwenye Biblia ya Union Version. Maandiko anasema mstari wa 38, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku nne. Maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Na niseme, anza kumshukuru Mungu kwa sababu amekusikia. Anza kumshukuru Mungu kwa sababu amejibu. Anza kumshukuru Mungu kwa sababu anakutendea. Maandiko anasema, tuendelee kusoma. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mungu abariki neno lake. Ni kipindi cha neno. Ujumbe nimeshasema hapo kwenye maandishi. Kipindi cha neno, maombi na kufunguliwa. Maneno tuliyosoma ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe baada ya kupewa taarifa ya kwamba rafiki yake Lazaro amekufa. Dada yake Martha alipomwambia, taarifa hizi hazikuwa nzuri kwa Bwana Yesu. Taarifa hizi zilimhuzunisha Yesu, zilimfanya moyo wa Yesu kuingiwa na huzuni, kwa sababu ni taarifa mbaya Kama tunavyofahamu binadamu tunategemeana katika maisha. Kama tunavyoelewa binadamu tunahitajiana katika mambo mengi. Ilimuhuzunisha. Katika lugha ya Kigiriki neno kutoa machozi ama kulia ambako Yesu alilia wanaliita wenyewe edakrumene o Yesu. Manake ni hisia za ndani zilizoingia kwenye moyo wa Yesu, kwenye ufahamu wa Yesu. Ni Mungu, lakini alionyesha hisia edakrumene o Yesu. Hisia zake ziliingia baada ya kupata taarifa rafiki yake mpendwa amekufa. Bwana Yesu akalia kwa sauti kubwa. Na leo nataka niseme na wewe, si mpango wa Mungu ulie, si mpango wa Mungu wewe ufe, si mpango wa Mungu uitwe mauti au maiti. Sio kusudi la Mungu juu ya mwanadamu afe. Ndio maana moyo wa Mungu umejaa upendo kwa kila mtu unayenisikia. Mungu anakupenda. Na ishara ya kulia ama huzuni ama hisia iliyokuwa ndani ya Yesu inatuambia Mungu anatupenda. Hapendi tufikwe na matatizo, hapendi tuishi kwenye mateso, hapendi tuishi kwenye huzuni, hapendi tulie, hapendi tuteseke. Ni upendo. Machozi yanahusisha upendo. Huzuni ya Yesu inahusisha upendo wa kujali mwanadamu, upendo wa kujali hali yako, upendo wa kujali utu wako, upendo wa kujali uwepo wako ni wa muhimu sana kwa Mungu. Natangaza leo ya kwamba si kusudi la Mungu uwe katika hali ya mateso, si kusudi la Mungu uwe katika hali ya huzuni na maombolezo. Na kutangazia mchana wa leo ya kwamba inuka uwe mzima tena, inuka uwe na uzima tena, inuka uwe na afya tena. Baadaye Yesu akaenda mahali ambapo kaburi la Lazaro lilikuwa, na ndani ya kaburi aliyekuwemo ni Lazaro. Leo natangaza ya kwamba wewe hupaswi kuwa ndani ya kaburi, wewe hupaswi kuwa ndani ya jeneza. Natangaza utolewe, na Mungu amenileta kwako kama ambavyo Yesu alienda kwenye kaburi la Lazaro, nami Bwana amenituma kwenye maisha yako ya kwamba si wakati wa kuishi kwenye jeneza, si wakati wa kuishi kwenye kaburi, si wakati wa kuishi kwenye mateso, si wakati wa kulala tena. Natangaza kwamba ni saa ya kutolewa, ni saa ya kuinuliwa, ni saa ya kufufuliwa, ni saa ya kuuishwa tena. Kila kitu ambacho adui amekuweka ndani ya jeneza kinachohusu maisha yako, natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, inuka tena, uwe hai tena, vitu vyako viwe hai tena, maisha yako yawe hai tena, afya yako iwe hai tena, mwili wako upokee uzima tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen hapo ulipo. Neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Uzima umekusudiwa. Yesu alipofika akakuta pale kwenye kaburi kuna mfuniko wa jiwe umewekwa. Leo natabiri kwenye maisha yako, kila aina ya mawe yaliyosimama kwenye maisha yako, Bwana Yesu mchana wa leo ayatoe sasa. Bwana Yesu mchana wa leo ayaondoe katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza kila kitu kilichosimama kwenye moyo kinaleta uzito, ninayo neema kutoka kwa Mungu aliye hai, iondolewe ya nguvu ya mkandamizo, Iondolewe nguvu ya mateso, iondolewe hiyo nguvu ya udidimizwaji kwenye maisha yako, inayodidimiza utu wa ndani, inadidimiza hali ya ndani, inadidimiza uwepo wa roho, inadidimiza moyo, inafifisha nguvu ya mahusiano kati ya wewe na Mungu. Maana mauti hututenganisha na neema ya Mungu. Mtu aliyekufa hawezi kutoa ibada, lakini mtu akiwa hai atamtukuza Bwana, atamwabudu Bwana, atamsifu Bwana. Yesu akalia kwa sababu aliona mtu huyu ndani yake iko nguvu ya ibada, anapaswa awe hai. Pokea uzima mchana wa sasa na umtukuze Mungu kwa matendo, kwa heshima, kwa ukuu, kwa urejesho anaorejesha mchana wa leo juu yako, iwe neema juu yako leo katika jina la Yesu. Nasikia mtu unainuka leo, nasikia Mungu anakutendea hapo ulipo, nasikia Mungu anakuondolea mateso, nasikia Mungu anakufungua kwenye mikatale, nasikia Mungu anakuondoa kwenye mawe, kwenye ile hali ya stone frozen. Mawe ya barafu yanakwenda kuyeyuka yaliyokamata moyo, mawe ya barafu yanakwenda kuyeyuka yaliyokamata mifupa na nyama. Kwa jina la Bwana atie uzima mchana wa leo, pokea neema ya kuinuliwa. Sikiliza, Yesu anasema alipofika kwenye kaburi akakuta yale makaburi ya watu wa mashariki. Wenzetu walikuwa wanachimba kwenye miamba migumu, wanatengeneza kama kaburi. Na mimi nataka niseme, inawezekana adui amekuwa kwenye miamba migumu, uko kwenye hali tete, una struggle kimaisha, umehifadhiwa kwenye miamba, umewekwa kwenye miamba, adui amekutengeneza kwenye miamba, wachawi wamekupeleka kwenye miamba. Lazaro alihifadhiwa kwenye kaburi la mwamba, na wewe inawezekana maisha yako yametunzwa kwenye kaburi la mwamba. Inawezekana umehifadhi mwili wako kwenye mwamba. Tunaona kama uko nyumbani, lakini maisha yako yako mbali na wewe. Tunaona kama uko hapo ulipo, lakini umehifadhiwa kwenye mwamba. Hilo mwamba ni shimo, pango. Maandiko yanasema Lazaro aliwekwa huko na watu wakatangaza mauti. Leo nasema uko mzima. Haijalishi umehifadhiwa wapi, haijalishi umewekwa kwenye mwamba, haijalishi umewekwa kwenye kaburi, haijalishi umekuweka kwenye namna yoyote, rejeshwa kwa jina la Yesu. Ni majira na saa ya kutolewa. Yesu akasema liondoeni jiwe, nami nimekuja kusema mawe yaondolewe. Namtuma malaika wa Bwana hapo ulipo, namtuma natuma uweza na mamlaka ya Roho hapo ulipo, utolewe katika miamba, katika jina la Yesu. Toka kwenye uvuli wa mauti, toka kwenye uvuli, afya yako itolewe, nafsi yako iliyotekwa na shetani na kuwekwa kwenye mapango, na iamuru itoke, na iamuru itolewe, na iamuru ifunguliwe, na iamuru ihamishwe. Wamekamata utu wa ndani, wamekamata roho yako, wamekamata mwili wako, kama Lazaro ambavyo walimweka kwenye mapango, na huko hakukuwa na msaada. Lakini ashukuriwe Mungu, kupitia dada yake Martha akajua kuna Yesu. Na mimi nataka nikwambie, nasimama kama Martha ya kwamba Lazaro amekufa, lakini Yesu upo, upo, nenda ukamtoe. Nimekuja mchana wa leo, saa yako ya kutoka kwenye miamba ni sasa. Saa yako ya kutoka kwenye mapango ni sasa. Saa yako ya kutolewa uchumi uliokufa, uchumi uliohifadhiwa mahali pasiri, kama maandiko yasemavyo katika maandiko, kitabu cha Isaya, hazina zilizohifadhiwa gizani zitatolewa. Lazaro aliwekwa kule, na wewe uchumi wako umewekwa gizani, umewekwa kwenye mwamba, unateseka, unajaribu kutafuta, unajaribu kuhangaika, unajaribu kufanya kazi, unajaribu kuwekeza, lakini wachawi na mapepo, maadui wa uchumi wako wamechukua Wamechukua uchumi, wamebeba hali yako, wamebeba nyota yako, wamebeba maisha yako, wamebeba kibali cha biashara, wamebeba kibali cha kazi, wamebeba ofisi yako. Unaiona ofisi ipo, lakini imechukuliwa na kuhifadhiwa katika mapango ya giza. Natangaza mchana wa leo ya kwamba hazina yako irejeshwe. Yesu alirejesha uzima ndani ya Lazaro, na mimi natangaza urejesho uzima katika mwili, urejesho uzima katika nafsi, urejesho uzima katika uchumi, urejesho uzima katika familia, urejesho uzima katika ndoa, urejesho uzima katika mashamba, urejesho uzima katika ardhi yako, urejesho uzima katika uchumba, urejesho uzima katika huduma, urejesho uzima katika kila eneo. Bwana akupe uzima katika elimu, akupe uzima katika cheo, akupe uzima katika mahusiano. Kila kilichokufa kwa jina la Yesu na tabiri na kutangaza, fufuka leo, fufuka leo, fufuka leo. Mtaji uliokufa fufuka leo, elimu iliyokufa fufuka leo. Watu wamechezea akili, wameiba akili, wameiba ufahamu. Nimekuja mchana leo kama Mungu wangu aishivyo, katika jina la Yesu, uwe na akili njema, uwe na ufahamu mzuri. Akili zilizowekwa kwenye mapango na ziita katika jina la Yesu zirejeshwe ndani yako. Lazaro alihifadhiwa mwili pangoni, na mimi nasema nimekuja kama Yesu ambavyo alikwenda kwenye kaburi, nimekuja kwenye ndoa yako. Bwana airejeshe uzima, Bwana airejeshe afya, Bwana airejeshe amani, Bwana airejeshe upendo, Bwana airejeshe ushirika mwema, Bwana airejeshe mahusiano. Vilivyokufa viharibike, vilivyoharibika virejeshwe tena, vilivyo vibaya viondolewe, vilivyo mikosi iondolewe. Maadui wa ndoa yako wapigwe mchana wa leo, wapigwe. Wameleta hali ya paralyze, wameleta hali ya mapoza, wameleta hali ya mauti katika mahusiano ya ndoa yako. Kwa jina la Bwana Yesu, neema ya ufufuo iwe juu yako, neema ya uzima iwe juu yako, neema ya kutendewa juu yako. Nasikia unatendewa tena mahali hapo kama Mungu aishivyo, katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kurejeshwa kibali cha ndoa yako. Pokea nguvu ya kurejeshwa neema ya uchumi wako. Pokea nguvu ya kufufuliwa kila kitu kilichosimama. Sikiliza, Yesu akiwa kwenye kaburi ambapo Lazaro amewekwa, kama ambavyo Yesu leo yuko kwenye malango yako, yuko kwenye nafasi ya uchumi wako. Mchana wa leo Yesu amekuja hapo, kama ambavyo Yesu sahihi yupo katika mazingira uliyopo magumu. Lazaro alikuwa kwenye hali isiyoweza semekana, ni kaburi, na Yesu yuko hapo ulipo. Kama unanielewa sema amen. Na Mungu anakwenda kukutoa katika mazingira magumu, mazingira ya kukataliwa, mazingira ya kuambiwa wewe ni maiti, mazingira ya kuambiwa wewe ni unanuka, mazingira ya kuambiwa wewe hufai tena kukaribiwa. Lakini Yesu akasema twendeni. Yesu amekuja hapo ulipo kupitia mimi. Yesu amekuja hapo ulipo kupitia neno hili. Yesu amekuja hapo ulipo kupitia kipindi hiki, ya kwamba haijalishi nani amesema nini. Watu wamesema ufai kuwa katikati ya jamii. Bwana akurejeshe heshima ya kuishi tena katikati ya jamii. Na ukimtukuza Bwana, watu wanasema afai hata kukaribia na mazingira aliyopo. Natangaza Yesu asiyekuwa na ubaguzi, asiyekuwa na ubaguzi, anayo nafasi ya kukurejea tena. Pokea neema, pokea neema. Bwana akutendee. Watu wamesema ya kwamba ananuka. Nataka nitangaze, Yesu aoni harufu mbaya, anaona neema ya utukufu na uzima ndani yako. Wengine wanasema asisogelewe. Nataka niseme Yesu amekuja hapo. Haijalishi unapitia nini. Mchana wa leo katika ibada ya utukufu wa kuinuliwa, Mungu akuthaminishe tena, arejeshe heshima tena, arejeshe thamani tena, arejeshe kibali tena. Maana watu wanasema ananuka. Tafsiri ya kusema hivyo ni kwamba kibali kimeondolewa cha uzima, kibali kimeondolewa cha utukufu, kibali kimeondolewa cha kibali, kibali kimeondolewa cha mahusiano. Umebaki unahangaika peke yako. Yesu yupo, amekuja, anarejesha nafasi, anarejesha kibali, anarejesha utukufu, anarejesha mamlaka. Pokea kwenye maisha yako, pokea kwenye uchumi, pokea kwenye kazi, pokea kwenye ofisi, pokea kwenye huduma. Bwana anathaminisha nafasi tena.
Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema Yesu akalia kwa sauti kuu baada ya kufika pale kwenye kaburi. Nataka niseme wamekuweka kwenye jeneza, haijalishi ni kwa siku ngapi. Lazaro aliwekwa kaburini kwa siku 4. Inawezekana we ni zaidi ya siku 4, ukazidi viwango vya Lazaro vya kukaa kwenye mateso, ukazidi viwango vya mwili wa Lazaro wa kuwekwa ndani ya jeneza. Inawezekana umekaa kwenye mateso ya shetani yapata ni miaka mingi, umetafuta msaada, umetafuta tiba, umehangaika kwa waganga, umezunguka huku na kule upate majibu. Leo nataka nikwambie kupitia kipindi hiki cha utukufu wa Bwana katika madhabahu hii ya kwamba unakwenda kutolewa, unakwenda kuonekaniwa, unakwenda kudhihirishiwa neema Yesu. Yesu yuko hapo kama ambavyo alifika kwenye kaburi la Lazaro, na Yesu amefika malangoni mwako. Yesu amefika kwenye nafasi yako. Yesu amefika kwenye cheo chako. Yesu amefika kwenye huduma yako. Yesu amefika kwenye familia yako. Yesu amefika kwenye masomo yako. Yesu amefika ofisini mwako. Yesu amefika kwenye biashara. Nataka niseme amekuja na neema, na mchana wa leo nakuletea neema ya Yesu kukutoa. Akasema liondoeni jiwe, nami natangaza saa ya kuondolewa mateso yako, natangaza saa ya kuondolewa vifungo vyako. Ni sasa kwa jina la Yesu. Vifungo vilivyokamata nafsi na viamuru vitolewe, vifungo vilivyokamata ufahamu na viamuru vitolewe kwenye ubongo, vifungo vilivyokamata ndoa na viamuru vitolewe kwenye ndoa, vifungo vilivyokamata uchumi na viamuru vitoke kwenye nafasi ya mwili wako, vitoke kwenye uchumi. Biashara iendi, natangaza katika jina la Yesu, biashara funguka ya mtu huyo, uchumi wa mtu funguka, ndoa ya mtu funguka, biashara ya mtu funguka, ufahamu wa mtu funguka, baraka zake zirejeshwe tena, zimiminiwe tena, nguvu irejeshwe tena, uzima urejeshwe tena, amani irejeshwe tena katika jina la Yesu. Pokea na utendewe, pokea na utendewe, pokea na utendewe, pokea na utendewe. Afya iliyoondolewa, shetani ameiba uchumi, shetani ameiba afya. Natangaza kurejeshwa uchumi wa afya, afya ya uchumi, afya ya uchumi, afya ya uchumi, afya ya uchumi iwe juu yako, afya ya uchumi ikae juu yako. Shetani ameiba afya. Ulikuwa ni mtu mwenye neema, Bwana alikubariki kwa afya tele, lakini sasa mwili wako umedhoofu. Natangaza katika jina la Yesu, natangaza uinuke, natangaza uinuke, natangaza uinuke, natangaza upokee afya hapo hapo kitandani, haijalishi uko hospitalini, ukiwa umeshika simu yako na unashika kioo cha simu, natangaza pokea uzima, kwani ni saa ya Yesu kukutoa mautini na kutoa kwenye uvuli wa mauti, uwe mzima katika jina la Yesu. Sikiliza, akawaambia wanafunzi wake akiwa amesimama kama ambavyo Yesu amesimama mbele yako, jiwe liko pale, kama ambavyo magumu yako mbele yako, yamesimama kwenye maisha yako, yamesimama kwenye uchumi, yamesimama na kwenye kamtaji. Shetani hana adabu. Kamtaji kenyewe ni shilingi 10,000, my friend. Kamtaji kenyewe hako umekopa, rafiki yangu. Lakini shetani kwa sababu ni baba wa uongo na ni mwonevu, ni mkandamizaji, ni mtu wa dhuluma, amekamata uchumi. Unajaribu kujikwamua, lakini adui amedidimiza, ameweka jiwe mbele ya maisha yako katika jina la Yesu. Shika tu simu, nasema ni kipindi cha neema yako sasa, Mungu kukutoa kwenye hali ya mikandamizo ya kiuchumi, kukutoa kwenye hali ya mikandamizo ya nafsi, kutoa kwenye hali ya mikandamizo ya familia, kutoa kwenye hali ya mikandamizo ya magonjwa, na kwa jina la Yesu uinuliwe kiuchumi, uinuliwe kiroho, uinuliwe kiafya, uinuliwe nafsini mwako. Yesu akasema toweni jiwe, na sasa tumekuja kutoa jiwe, na jiwe hili ambalo la kwanza kutolewa ili Mungu atende matendo makubwa kwenye maisha yako. Dhambi ni jiwe linalozuia neema ya utukufu wako kuja juu yako. Dhambi ni jiwe inayozuia baraka ya Mungu isiwe juu yako. Dhambi ni jiwe inayozuia Yesu asitende. Dhambi ni kikwazo. Jiwe lilikuwa mbele ya lile mdomo wa kaburi, Lazaro akiwa ndani. Yesu anakutana na jiwe la kwanza.
Mlangoni. Kikwazo cha kwanza akiwa anakiona. Inawezekana na wewe unataka Mungu angekutendea, lakini mbele yako kuna jiwe, na jiwe hilo ni maisha ya dhambi, jiwe hilo ni maisha ya mateso, jiwe hilo ni maisha ya mahangaiko, jiwe hilo ni maisha ya kukata tamaa. Dhambi imeingia, dhambi imesimama. Maandiko yanasemaje? Madhambi zimetufarakanisha na uso wa Mungu. Hata mwanadamu akitaka aombe apate ile breakthrough ya mpenyo wa maombi, anakwama, anashindwa, kwa sababu dhambi ni jiwe. Bwana amekuja. Unaposikia neno hili, jiwe liondolewe. Nami nimekuja kama miongoni mwa watenda kazi wa Yesu kuliondoa jiwe la mauti, jiwe la dhambi, jiwe la magonjwa, jiwe la vifungo livunjike mbele yako, ili neema ya uzima ipenye sasa. Pokea nguvu ya toba mchana wa leo. Pokea nguvu ya toba mchana wa leo. Pokea nguvu ya maamuzi mchana wa leo. Akawaambia liondoeni jiwe. Nami nataka niseme jiwe lako la dhambi liondolewe, uzinzi uondolewe, ukahaba uondolewe, ulevi uondolewe, uvutaji wa bangi uondolewe, ulaji wa miraa, Wakenya wanasema miraa, milungi iondolewe kwa jina la Yesu, ufunguliwe. Na baada ya hapo akawaambia, baada ya kufungua jiwe akamwita, kama ambavyo leo Yesu anakuita kutoka katika giza nene la kiuchumi, kutoka katika giza nene la magonjwa, kutoka kwenye giza nene la maonevu, kutoka kwenye giza nene la utumwa, kutoka kwenye giza nene la mateso. Yesu anakuita. Akamwita kwa sauti kuu, huku Yesu analia, edakulumene o Yesu. Yesu akahuzunika. Huzuni ya Yesu si kwa sababu eti umekufa, ni kwa sababu anaona ndani yako kuna vipawa vimelala ndani yako, kuna vipawa vimelala ndani yako. Akaita akasema, Lazaro toka, nami naona ndani yako neema inayopelekea Yesu aite, na mimi naona ndani yako kuna fursa zimelala pamoja na Lazaro. Lakini mchana wa leo Yesu amekuja anakuita, na mimi natangaza toka kwenye uvuli wa mauti, toka kwenye magonjwa. Wewe ndani yako kuna nguvu ya uchumi, ndani yako kuna nguvu ya mahusiano, ndani yako kuna nguvu ya malezi, ndani yako kuna nguvu ya ustawi kwa ajili ya taifa, ndani yako kuna nguvu ya maendeleo kwa ajili ya taifa, ndani yako kuna nguvu ya maendeleo juu ya watoto, ndani yako kuna nguvu ya maendeleo juu ya kizazi, ndani yako kuna nguvu ya maendeleo katika maisha ya binadamu wengine. Wewe ni baraka ya wengine. Yesu analia kwa sababu aliyelala amebeba fursa, amebeba opportunity, amebeba vipawa, amebeba neema. Kama wewe ambavyo leo umelala hapo kitandani yapata siku nyingi, umebeba baraka za watoto wako. Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana kuishe tena, Bwana kutunze tena, Bwana atie uzima tena. Anaona ndani yako kuna nguvu ya uchumi imelala pamoja na Lazaro. Bwana akutie afya tena, Bwana akurejeshe tumaini jipya tena katika jina la Yesu. Natangaza vipawa vililala ndani ya Lazaro na vipawa vimelala pamoja na wewe. Bwana akufufue urudi kwenye nafasi na vipawa vya neema vitende kazi. Yesu alipolia, watu wakasema amempenda, na ni kweli. Wayahudi wakasema tazama alivyompenda, anamlilia. Wao walidhani ni kwa sababu tu Lazaro amekufa, kumbe Yesu analia katika mambo mengi. Mungu hapendi kifo cha mtu yeyote. Mungu hafurahi kufa kwa mtu yeyote, na anasikitika na anahuzunika mtu akifa katika dhambi, kwa sababu anaona ndani yako kuna vipawa, anaona ndani yako kuna neema, anaona ndani yako aliwekeza tangu alipokuumba. Mungu amewekeza vitu vyema. Ufahamu wako ni hazina aliyoiweka Mungu duniani kupitia wewe. Akili zako ni hazina aliyoiweka Mungu kupitia wewe. Kwa unapokufa wakati ambapo si mpango wa kimungu ufe, Mungu anahuzunika. Ndio maana katika maandiko kitabu kingine anasema, Israeli, sio Israeli wale ndugu zetu walioko kwenye taifa la Israeli. Leo ni Israeli kinabii, wewe ni Israeli. Anasema gaili, gaili uovu wako, mbona wataka kufa? Analia, gaili, kwani unataka kufa? Mbona unanitazama unataka kufa? Gaili uovu huo. Wewe ndani yako kuna neema umebeba. Umebeba neema ya kizazi. Kizazi chako kimebeba mataifa.
Familia yako imebeba utukufu. Mungu afurahi kufa kwako. Bwana akupe ufahamu ya kwamba umebeba heshima ya maisha yako, umebeba heshima ya kizazi chako, umebeba heshima ya mataifa, umebeba heshima ya Tanzania, umebeba heshima ya Afrika, umebeba heshima ya mabara yote yaliyo duniani. Bwana akupe uzima. Ndio maana Yesu analia, analia kwa sababu huyu aliyelala Lazaro ana heshima, ana vipawa, ana baraka, ana baraka si zake tu, ana baraka za ndugu. Wakina Mariamu wanalia. Ni mtu muhimu sana Lazaro. Wewe ni mtu muhimu. Bwana akupe baraka mchana wa leo. Bwana akupe uzima mchana wa leo. Bwana akurejeshe baraka mchana wa leo. Bwana akurejeshe neema mchana wa leo. Bwana akurejeshe utukufu mchana wa leo. Bwana atie pumzi ya uhai mchana wa leo. Kila eneo lililokufa kwenye ufahamu, Bwana atie ufahamu na uzima ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Shetani aliyedhulumu haki yako anaachia, anaachia mikono, anaachia nafsi, anaachia roho, anaachia moyo, anaachia ufahamu, anaachia vipawa, anaachia nyota yako iliyochukuliwa na kuwekwa huko kwenye kaburi. Tumesoma andiko katika kitabu cha Yohana 11 kuanzia mstari wa 38. Wakati Yesu ameitwa akiwa amefika pale kwenye lango, akawaambia wanafunzi wake, liondoeni jiwe. Jiwe la kwanza tumesema ni dhambi. Jambo la pili, Yesu anasema baada ya kumuita akawaambia, mfungueni. Nami niko hapa kufungua maisha yako. Nami niko hapa kufungua maisha yaliyofungwa. Nami niko hapa kufungua baraka zilizofungwa. Niko hapa kufungua uchumi uliofungwa. Niko hapa kufungua mafundo waliokufunga kwenye miguu. Miguu yako inauma. Natangaza miguu yako ipokee uzima. Natangaza miguu yako na nyayo yako ifungulie, nyayo yako ifunguliwe, nyayo yako ifunguliwe, kisigino kifunguliwe, vidole vifunguliwe, mishipa kwenye miguu ifunguliwe. Pokea afya kwa jina la Yesu. Niko hapa kufungua mtu aliyefungwa leo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea uzima. Kuna mtu umefungwa, uti wa mgongo umefungwa, unaonekana kama jiwe umetwishwa, umebebeshwa jiwe kwenye mgongo, umebebeshwa jiwe kwenye mwili, umebebeshwa jiwe kwenye magoti, umebebeshwa jiwe katika mikono, unashindwa kutembea. Natangaza uhai mpya, uzima mpya, uhuru mpya, wepesi mpya uwe juu yako katika jina la Yesu. Sikiliza, akawaambia mfungueni. Wanafunzi wakaenda wakafungua, walimfunga sanda ikiwa iko juu yake. Leo natangaza sanda kinabii ni magonjwa na shida. Sanda kinabii ni magonjwa na taabu. Sanda kinabii ni magonjwa na mateso yaliyokamata uchumi, mateso yaliyokamata afya, mateso yaliyoingia kwenye familia, mateso yaliyokamata watoto. Wamevikwa sanda, wanaona giza. Magonjwa ishi ndani ya nyumba yako, magonjwa ishi ndani ya familia. Kila ukipata uchumi unaliwa na sanda, unaliwa na sanda, unaliwa na uvuli wa mauti, unaliwa na uvuli wa magonjwa, unaliwa na uvuli wa nguvu za giza, unaliwa na uvuli wa maonevu, unaliwa na uvuli wa dhuluma. Haki zako zimechukuliwa, sanda limekuvilingisha. Kila ukipata chochote kinaliwa. Maisha yako hayako salama. Natangaza Mungu kukutoa katika sanda, kukutoa katika vifungo, kukutoa katika maonevu, kukutoa katika mikatale. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi inasema na tuvipasue vifungo vyao na tuzikate kamba zao. Niko hapa kupasua vifungo vilivyo kwenye maisha yako. Vimekamata kizazi, vimekamata. Mwingine unanitazama chini ya kitovu, unaona kuna cheza cheza mchana wa leo. Ukiwa hapo hapo shika tu, Mungu anakwenda kukata nguvu ya majini alulini, nguvu ya majini ya Maimuna, nguvu ya majini ya Tumtumu, nguvu ya majini yote ya Karifa yanapasuka, yanakwenda kuvunjika. Na sahihi ukiwa hapo, yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa kwa jina la Yesu, yatoke. Wakati huu kuna vitu unasikia vinatembea, nasema sanda inafunguliwa.
Sanda inaondolewa, sanda inaondolewa, sanda inaondolewa, sanda inaondolewa. Sema inaondolewa, sema inaondolewa, sema inaondolewa, sema inaondolewa kwa jina la Yesu inaondolewa. Sanda iliyokamata mikono, sanda iliyokamata miguu, sanda iliyokamata nyayo, sanda iliyokamata ubongo, sanda iliyokamata kifua, sanda iliyokamata nafsi, sanda iliyokamata mgongo, sanda iliyokamata mapafu, imekamata chembe ya moyo. Sanda hiyo iliyofungwa kwenye maisha yako na ipaswe itoke leo kwa jina la Yesu. Funguliwa uwe mzima. Kuna sanda naziona katika maisha ya watu, zimevingilisha macho ya watu, zimevingilisha ubongo wa watu. Ubongo wa mtu umekuwa mzito, hana uwezo wa kufikiri mema, anashindwa kuchukua maamuzi, anashindwa kutafakari, anashindwa kuwa mbunifu na mtu mwenye ugunduzi juu ya maisha yake, namna ya kujitoa. Anakuta kuna sanda imefunika ubongo. Natangaza katika jina la Yesu, sanda iliyokaa kwenye kichwa itoke, sanda iliyokamata ubongo itoke, sanda iliyodidimiza ubongo ivunjike na kutoka mchana wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Akaambia mfungueni sanda. Nami niko kumleta Yesu hapa. Sanda yako tunaifungua. Magoti yanakuuma, natangaza sanda iliyofika kwenye magoti itoke. Maana sanda ilivingishwa mwili mzima ndani ya Lazaro. Magonjwa yametapakaa mwili mzima, uchungu umetapakaa mwili mzima, hali mbaya imetapakaa mwili mzima. Hakuna ugonjwa ambao unakaaga tu sehemu moja. Ukikaa kwenye kidonge maumivu yanasikika, ukikaa kwenye kidole maumivu husikika mwili mzima. Unasikia maumivu katika kila eneo la mwili. Natangaza pokea afya mchana wa leo. Usiumwe tena mchana wa leo. Ufunguliwe sasa mchana wa leo. Ufunguliwe dakika hii mchana wa leo. Niko hapa kukuletea neema ya Yesu. Niko hapa kukuambia Yesu ambaye asubiri kesho anaponya unaposikia. Na sijakuletea Yesu ambaye hafanyi muujiza. Sijakuletea Yesu ambaye afufui wafu. Sijakuletea Yesu ambaye hawatoi watu kwenye makaburi. Sijakuletea Yesu ambaye hawafungui watu sanda. Nimekuletea Yesu ambaye anafungua sanda ya nafsi yako, anafungua sanda ya elimu, anafungua sanda iliyofunika mwili wote, sanda kwenye ndoa, sanda kwenye biashara. Biashara yako imefungwa, watu hawaoni bidhaa. Kila wakija kwenye duka lako wanaona kama hawaoni. Wanaona mtu peke yake, wanaliona duka lisio na vitu, ndio maana wanapita. Wanaona bidhaa si vitu, wanaona mtu ambaye amesimama kwenye chumba cha wazi. Natangaza hilo sanda kwenye duka lako ipasuke na itoke. Natangaza hiyo sanda wameweka mbele yako, sanda hawaoni bidhaa. Natangaza ivunjike hiyo sanda, na kila anayekuja hapo aone bidhaa na watu wanunue, upate neema na ustawi, pata maongezeko na furaha ya biashara yako. Watu wanapita kwenye genge lako, watu wanapita kwenye ofisi yako, watu wanapita hawaoni, wanaona chumba wazi, hawakuoni msimamizi wa ofisi, hawaoni bidhaa na huduma unayofanya hapo, wanaona chumba kilicho wazi. Leo natangaza nuru ingie ndani ya chumba chako katika jina la Yesu. Natangaza nuru ingie ndani ya ofisi yako, natangaza nuru ingie ndani ya ofisi yako. Watu wamefunika kwa sanda. Nisikilize mpendwa, wamefunika ofisi yako. Wakati fulani unahangaika, umeenda kwa waganga, hawajakusaidia. Rafiki yangu, nimekuletea Yesu, yuko mbele yako, na mimi ni miongoni mwa watenda kazi mbele ya Yesu. Nipo hapa kufungua sanda ndani ya ofisi yako. Wamefunika mpaka meza ya ofisi. Kila ukitaka kuhudumia watu, watu hawaoni neema ndani ya ofisi. Wameinyea ofisi, wameichafua ofisi, wamelaani ofisi. Natangaza kuondoa uchafu wa sanda mbaya katika mchana wa leo. Utendewe, utendewe, utendewe mema. Ofisi itakaswe, ofisi ifunguliwe. Sikiliza, nataka kumaliza kwamba baadaye Yesu akawaambia, ondoeni leso. Macho yako hayaoni neema, macho yako yanaona kushindwa, macho yako yanaona giza. Natangaza macho yako yaone neema ya baraka, neema ya uzima, neema ya matendo ya Mungu. Macho yako yapokee nguvu, yapokee maono makubwa, yapokee kumiliki vitu vikubwa, na macho yako yamiliki utajiri.
Na heshima, kama ambavyo Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? Na mimi nakuuliza, je, macho yako yanasanda ama yanaona giza? Yeremia akiwa amefunguliwa macho akasema, naona ufito wa mlozi, ufito wa mlozi, ufito wa mlozi. Na mimi natangaza, ona neema, ona neema, ona neema, ona neema, ona baraka. Uko ndani ya taifa lenye baraka, lakini uoni baraka. Kwa nini? Shetani ametia giza kwenye macho, shetani ametia kungua kwenye macho, shetani ametia mashaka kwenye macho, shetani ametia uzoefu kwenye macho. Uko ndani ya taifa ambalo lina fursa zote, kwa sababu tu ukusikia neno la Bwana, ukuzingatia neno la Bwana, macho yako aliona kushindwa. Lakini nimekuja kukwambia kama Mungu alivyomwambia Yeremia, unaona nini? Nataka uitikie kama Yeremia, naona ufito wa mlozi. Maana yake unakubali kuona baraka na usiendee baraka, unakubali kuzifuata baraka, usimiliki baraka, ukubali kuzishika. Kama ambavyo mfito wa mlozi unawakilisha neema, majani yake yanawakilisha wema, majani ya mfito wa mlozi yanawakilisha utukufu unaorejeshwa ndani ya taifa la Israeli. Na ule mlozi ulikuwa umelala chini, Mungu anamwambia unauona ni mlozi ulio chini, umeanguka, ulikuwa umeanguka. Akasema nauona ufito wa mlozi. Na mimi nataka niseme, niko hapa kuinua maisha ya mtu. Mlozi una maana ya kwamba ni kulala, ulikuwa umelala chini, badala ya kusimama ulilala, ule mfito wa mlozi. Leo niko hapa kuamsha uchumi wako, niko hapa kutangaza neema ya afya, niko hapa kurejesha afya kupitia jina la Yesu, niko hapa kuinua mtu aliyekata tamaa, niko hapa kuinua mtu aliyevunjika moyo, niko hapa kurejesha matumaini mapya ndani yako katika jina la Yesu. Pokea ndani yako. Niko hapa kuamsha shauku ya kazi, niko hapa kuamsha afya iliyopotezwa. Pokea, pokea. Yesu akasema mfungueni sanda. Nami niko hapa kukuambia.